Tuna wagombea 2612 wa vijiji, vitongoji na halmashauri. Sio haba. Jukumu letu ni kuhakikisha hawa wanashinda. Kuhakikisha hawa wanashinda. Nyangoto wameengua mgombea wetu wa kijiji, au sio? Wengine wote wapo, au nakosea? Wengine wote si wapo? Sasa Nyangoto kuna kazi mbili ambazo nazipendekeza kwenu. Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba hao 24 waliobaki, wenye viti wa vitongoji na wajumbe wa halmashauri waliobaki 24, kazi ya kwanza ni kuhakikisha kwamba wanaingia wote kwenye halmashauri ya kijiji. Wanashinda kwenye vitongoji, wanashinda kwenye halmashauri. Tukiwa na watu 24 kati ya 25 kwenye halmashauri ya kijiji, sisi ndio wenye maamuzi. Sisi ndio wenye maamuzi. Hilo la kwanza. Hilo jukumu letu la kwanza. Ukizungumza na mwenzako yeyote yule, mwambie jukumu letu la kwanza kuhakikisha wagombea wetu wote wa vitongoji wanashinda na wagombea wetu wote wa halmashauri wanashinda. Wakishinda, kijiji ni cha kwetu. Sawa sawa. Jukumu la pili ni la kumshughulikia huyu mwenyekiti wao aliyebaki. Si amebaki peke yake? Huyo mgombea wa CCM si yuko peke yake? Sasa mimi nataka nipendekeze kwenu namna ya kumshughulikia. Namna ya kumshughulikia iko hivi. Tofauti na kanuni za mwaka 2019, kanuni za sasa za uchaguzi huu zinasema akibaki mgombea mmoja anapigiwa kura ya ndio au hapana. Anapigiwa kura ya ndio au hapana. Na kanuni zinasema ili atangazwe mshindi, kura za ndio lazima ziwe nyingi kuliko kura za hapana. Mmenielewa? Jukumu letu la pili kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba Nyangoto yote inapiga kura ya mwenyekiti wa kijiji ya hapana. Piga kura ya hapana. Mwambie mwananyangoto yeyote yule, tusikubali mwenyekiti wa kupachikwa. Huyu amepachikwa, mgombea wetu ameenguliwa ili huyu apachikwe kama walivyopachika 2019. Mwambie mwenzako kura ya mwenyekiti wa kijiji ni hapana. Hapana zikiwa nyingi, hapana zikiwa nyingi, hatachaguliwa. Mwezi ujao tutarudia uchaguzi. Mmenipata? Mmenipata? Kwa hiyo hilo ndio jukumu letu la pili, tumshughulikie huyu waliombakisha. Kwa sababu ndugu zangu, lazima muelewe kwa nini wanataka mgombea wa CCM ndio awe mwenyekiti wa kijiji. Wakichukua ardhi yako kwa nguvu, anayesaini ni mwenyekiti wa kijiji. Mnanielewa? Wakitaka kukunyang'anya eneo lako, anayesema sawa, anayeitwa kuja kusaini ni mwenyekiti wa nini? Wa kijiji. Sasa Sasa hapana, mwambieni hapana. Mwambieni nikitaka maji nitayaomba. Sawa eh? Msimpige. Ukimpiga wewe kofia kapero. Ukimpiga unaharibu mkutano. Sawa sawa? Hebu. Sasa mnajua nyie ndio mnaoharibu mkutano. Hebu mleteni aje hapa. Mleteni aje hapa. Bwana kaka. Bwana kaka. Haya, si imeisha? Tuendelee. Tuendelee, sawa sawa. Tusiharibu mkutano. Jamani. Si nimesema mwache? Wewe mwache. Mwache. Haya, nipe bwana. Nipe afurahi. Nipe afurahi, wala haina shida. Si imeisha jamani? Haya, tuendelee. Tuendelee. Sawa eh? Nimesema tufanye kazi. Hayo majukumu mangapi? Mawili. Tukimshughulikia mwenyekiti wao sawa sawa, tuna uchaguzi wa marudio mwezi ujao. Tutaweka mgombea wetu tena. Na tukiweka mgombea wetu tena, atakaye mgusa atakuwa ananitafuta mie maneno. Atakuwa ananitafuta mie. Nyie si mnajua mimi maneno yangu? Si mnayajua? Mkamwambieni huyo mkurugenzi. Mkamwambieni na huyo DC. Waambie na hao watendaji. Kama hawajui maneno yangu, wawaulize waliokuwa ma DC na wakurugenzi miaka 20 iliyopita. Miaka 20 iliyo, wakitaka maneno yangu watayapata. Sawa sawa. Sasa nasema tumshughulikie huyu aliyebakishwa ili turudie uchaguzi mwezi ujao. Mimi nawaaminia watu wa Nyamongo. Nawaaminieni. Najua mtafanya kile ambacho mnakifanya miaka yote. Hamtakubali upuuzi. Najua hamtakubali upuuzi. Najua hamtakubali kuibiwa kura. Nafahamu hamtahongwa. Nyamongo haihongeki. Nyangoto haihongeki, Nyamongo haihongeki. Najua hamtakubali kuibiwa kura. Atakaye jaribu, mnajua cha kufanya. Mnajua cha atakaye jaribu kutuchezea kwenye kura, watu wa Nyamongo mnajua cha kufanya. Kwa mimi sina wasiwasi na nyie kabisa. Najua tutashinda. Najua tutashinda. Najua tutashinda kwa kishindo. Tutashinda kweli kweli. Na tukishinda tutahoji hela za CSR ziko wapi. Tukishinda tutakuwa na viongozi wanaoweza kuzungumza kwa niaba yetu, watakaoweza kuzungumza pesa zetu za Nyamongo ziko wapi za CSR. Tukishinda tutakuwa na uwezo wa kusema hamwezi mkachezea tena watu wetu, kwa sababu wenye viti wetu hawatakubali nyie wananchi wao Wachezewe, wapate haki yao. Tutakuwa na uwezo wa kuhoji na uwezo wa kudai haki itendeke kwa wote ambao ndugu zao wameuawa, kwa wote ambao ndugu zao wamejeruhiwa, kwa wote ambao ndugu zao wamefungwa bure, kwa wote ambao wamenyang'anywa mashamba yao, ambao wamevunjiwa nyumba zao. Tutakuwa na uwezo wa kusema hata wale waliokufa kabla ya kutendewa haki, kina mzee Christopher Iroga, familia zao zitendewe haki. Tutakuwa na uwezo wa kudai watu wetu watendewe kama binadamu wanavyostahili kutendewa. Kinachohitajika, hatua ya kwanza ni kushinda uwenyekiti wa kijiji, na tutashinda kama kwa jinsi nilivyoeleza, sawa? Tumshughulikie huyo aliyebaki, turudie uchaguzi, tuchukue na mwenyekiti wa kijiji. Hatua ya kwanza ni hiyo, kuhakikisha kila mwenyekiti wetu wa kitongoji anachaguliwa, kila mgombea wetu wa halmashauri ya kijiji, kundi la wanawake na kundi mchanganyiko anachaguliwa. Tunataka tuwe na serikali yetu wenyewe tuliyoichagua wenyewe kwa haki. Hatutaki tena watu wa kupachikwa. Kwa ndugu zangu, naomba nimalize. Tuna mkutano Tarime mjini, na nimeambiwa tuna mkutano Nyamwaga. Huo wa Nyamwaga mmenichomekea. Sasa kwa sababu Nyamwaga ni karibu na Magoto kwa wakwe zangu, nitasimama tu kwa sababu niko kwa wakwe zangu, sawa sawa. Lakini huo Nyamwaga mmenichomekea. Haidhuru. Tuna mkutano mbele yetu. Tuna sawa sawa, sawa sawa. Najua. Sasa nimesema nataka nimalizie. Nataka nimalizie kwa kuwaita wagombea wetu wa vijiji vingine jirani, Kewanja, Matongo, wapi kule? Kerende, Mrito, Nyabichune, wako Nyakanungu hapa, wa mjini kati, wenye viti wetu naomba mje hapa. Mje mbele hapa. Mkija kwenye jukwaa mtaliangusha na mimi kamguu kangu hakako sawa sawa. Wakija hapa wataleta shida, sawa? Wako watatu. Naomba muwasalimie wananchi kwa kuwanyoshea mikono. Wale wagombea wanaogombea vitongoji, kama we ni mgombea wa mwenyekiti wa kitongoji mahali popote popote, naomba uje mbele wasalimie wananchi wanaogombea vitongoji. Jukwani watakuja kunizongazonga. Moja moja tutakula muda uliobaki. Naomba wapungie wananchi mkono. Na wanaogombea halmashauri ya vijiji popote mlipo, naomba mnyooshe mikono. Wote mnyooshe mikono. Sasa hao ndio wagombea wetu. Hakikisheni Jumatano ijayo wanakuwa viongozi wetu. Sawa sawa? Sawa sawa jamani. Sasa mimi nimemaliza. Nawatakieni kampeni njema. Nawatakieni uchaguzi mwema. Nawatakieni ushindi wa kishindo. Tukishinda kwa kishindo, mnialike tuje tusherehekee. Mje mnipe ile maneno ile tunayoipenda. Sawa sawa? Si mnaifahamu?
Kichuri pamoja na ile nyingine, ile ya wazee, ile inayonywewa kwa hapa, sawa sawa, mnanielewa? Tukipata ushindi wa kishindo, mniite tuje tusherehekee nyie shemeji zangu na wakwe zangu, sawa? Basi Mungu awabariki, mwende vyema majumbani kwenu, mkafanye kampeni, tushinde uchaguzi. Nyamongo peoples, peoples. Asanteni sana, Mungu awabariki.